Kutolewa iende kwa wakulima.
Tukiachana na hayo, Baraza la Afrika limepiga hatua katika uimarishaji wa mipango ya afya licha ya kukumbwa na changamoto chungu nzima. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, viongozi wa asasi tofauti likiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na kuenea kwa ukimwi, yani UNAIDS, wamesema kuwa ipo haja ya kuwezesha kifedha kwa jamii za Afrika kukabiliana na magonjwa tofauti. Wawakilishi wa mashirika kutoka mataifa 60 ya Afrika wametangaza harakati za kuishinikiza serikali na asasi tofauti kuweka katika ama kuwekeza katika kupambana na magonjwa kama vile ukimwi, malaria, kipindupindu na magonjwa mengineyo ambayo yanaathiri zaidi watu milioni 30 barani Afrika.
The past 2 decades have seen tremendous progress in health sector investments, and this has resulted in tangible improvements in key health indicators globally. These include halving of child mortality, reducing this by half, and also a steep reduction in maternal mortality. These are very important indicators of progress. Now, 30 million people around the globe are also receiving HIV/AIDS treatment free. But while we observe, we also observe promising signs in managing epidemics. We must acknowledge, however, on the other side of the coin, that challenges still persist in the provision of affordable healthcare, particularly in our own continent, in Africa.
Global health has witnessed remarkable progress in recent decades, from a reduction of child mortality rates to the burden access to life-saving treatment. Our collective efforts have propelled us forward, yet the road to achieving equitable and sustainable health for all remains long and challenging. Millions in Africa still endure preventable diseases and suffer financial hardship due to healthcare costs.
Katika taarifa zaidi, naibu